Afdalul anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amehalalisha watu waoane, alafu akaharamisha watu wasiishi kinyume na kuoana, kwamba wakiishi kinyume na kuoana kuna madhara, lakini kumbe wakioana kuna faida. Rehema na amani zimwendee Mtume ambaye alisema naye katika hotuba ya ndoa akasema kwamba ankahu sunatihi, kwamba ndoa ndo mwendo wake yeye Mtume. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, yeyote ambaye hapendi kuoa au kuolewa, hapendi kuoa au kuolewa, anapenda kuishi maisha kinyume na utaratibu huo, Mtume anasema falaisa minni, si pamoja na mimi. Rehema na amani ziwaendee maswahaba ambao walishirikiana na Mtume katika kuendeleza Uislamu mpaka kutufikia sisi huku tuliko. Ndugu zangu, ndoa ni jambo kubwa sana. Katika mambo makubwa katika Uislamu, ndoa imebeba nusu nzima ya Uislamu.
Tulia bana.
Ndoa ndo msingi wa kuwapata watu wema ndani ya ndoa. Ndoa kwa sababu ni halali, basi Mwenyezi Mungu amejalia ndani ya ndoa basi wapatikane watu ambao watakaokuwa wanamtii Mungu kupitia kwenye ndoa.
Au pige.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tanakahu takthiru fa in ubahi bikum yawmal qiyama, kwamba oaneni, oaneni kwa ndoa ili mpate watu wengi waliozaliwa ndani ya ndoa, ili siku ya kiyama nikisimama basi nyuma yangu wasio watu wa haramu, wawe watu wema, watu ambao ni ndani ya ndoa. Umeona habari? Kwa hiyo ndoa, mpaka Mtume anasema anisifu dini, kwamba ndoa ndio nusu ya dini, yaliyobakia mengine yote ni nusu nyingine. Kwa maana hiyo ndoa sio jambo la kuchezea wala la kujaribu, kwamba nijaribu tu kwanza alafu nitaona matokeo, kama yakiwa mazuri sawa, kama sio basi naacha. Sio dhamira ya ndoa. Ukiingia kwenye ndoa umeingia ndani ya dini. Kwa hiyo hamna kuchezea dini, dini haichezewi. Ukishaamini kwamba nimeingia kwenye ndoa, basi angalia ndoa uilinde kwa gharama yoyote. Uilinde ndoa yako kwa gharama yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuumba Adamu, anamuumba Adamu peke yake ndani ya pepo. Alikuwa anaishi kwa raha mstarehe, anastarehe, anaishi na wanyama, anaongea nao, yani anaishi na wanyama, hakuna wanyama hawamuli wala yeye hana shida nao na hakuna tatizo. Akaishi maisha hayo, lakini akaonekana mpweke sana, akaonekana mwenye mawazo. Kila kiangalia mnyama huyu hafanani naye, kila kiangalia kiumbe hiki hakifanani naye, akawa anapata shida kweli, anaonekana kama mwenye mawazo. Mungu akalijua shida yake, akasema hebu nimtafutie Hawa, maana yake kitulizo cha moyo wake, ili aweze kutulia huyu, anatakiwa apatikane mtu mwingine anayefanana na yeye. Akatengeneza mazingira, akapatikana Hawa kutokana kwenye ubavu wake. Ndiyo maana mapenzi ya mke na mume ni tofauti ya mapenzi ya mama na mtoto. Angalia habari, yaani mama na mtoto hawana mapenzi kama ya mume na mke. Yako mambo ambayo mtoto anaweza kushindwa kumwambia mama yake, japo kuwa ni mwanamke mwenzie, lakini ana uwezo wa kumwambia mume wake bila tatizo lolote, na yule mume sio ndugu yake wala hawana uhusiano wa aina yoyote, lakini ile thamani ya ndoa ana uwezo wa kumwambia lolote lile. Mimi ninaumwa hapa, naumwa hivi, na bila aibu wala nini, akamwamini kuliko mama yake, kuliko hata ndugu yake. Angalia uzito wa ndoa huo. Mtu yuko tayari kutengana na ndugu yake kwa ajili ya mke tu. Ni uzito, kwa sababu ni sehemu ya mwili wake. Kwa nini tunawapenda sana wakina mama? Ni kwa sababu ni sehemu ya mwili wako wewe. Mbavu zetu si wanaume ni chache kuliko za kwao, kwa sababu ubavu mmoja wetu ndio wameumbiwa wao. Mungu anatuambia sasa kwamba umnyoshe, unyoshe taratibu, huo ubavu unyoke. Sifa ya ubavu umepinda hivi, Haunyokagi moja kwa moja hivi, huwa umepinda. We mtazame hata anapokaa lazima akae hivi upande. Chakula hawezi kuweka mbele yake akala kimemwelekea, lazima akae upande kidogo, afu akichukue kwa hivi, ndio anashiba vizuri. Ndivyo walivyo na mbavu ziko hivyo, na hawawezi kuepuka hilo, haliepukiki. Ukiukunjua na mambo yao yako hivyo hivyo yamepinda. Ukitaka kunyosha usitumie nguvu, ukitumia nguvu utavunja, na ukivunja ubavu wako utaumiaje? Unafikiri? Mtume atuambia kwamba tuwasamehe. Hebu angalia mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka, asema tuwasamehe sisi makosa 70 siku hii. Unahesabu moja, amenikosea leo, ameondoka bila kuniaga, uhesabu ili la pili mpaka yatimie 70. Bado uendelee kusamehe. Maana yake alikuwa na kinga. Dini inatukinga, huna nafasi ya kumpiga. Hata ukihesabu makosa hata 30 hayafiki, unampigaje sasa? Mtume anaye kasema makosa 70, unampiga kwa makosa mangapi sasa? Hata ikifikia hatua umpige, basi ameelekeza mpige kwa kutumia kile kianjifu cha kufutia majasho kile. Wewe mwanamke huna adabu. Na mwanamke kiona amepigwa anjifu ya kufutia uchafu, amedhalilika kweli huyo. Anatakiwa alie, mimi ndio yani uchafu wa kufutia uchafu ndio napigwa, amenidharau. Yaani amekudhalilisha sana. Yaani wewe sawa na uchafu wa jasho, anakupiga kianjifu kile. Kwa jinsi ambavyo imani zetu ni dhaifu, hao ni kama amepigwa, asema yaani huyu ndio rufala kweli. Yaani anafikiri ndio eti ndio amefanya nini sasa? Lakini kumbe umedhalilishwa, unapigwa uchafu. Kwa maana hiyo tunahitaji kuziangalia ndoa zetu. Tuziangalie ndoa zetu. Tuilinde ndoa zetu kwa thamani yoyote. Yaani haijalishi ndoa hii ina fahari kubwa, lakini ndoa madhari imetajwa Mtume, ametajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake hapa, hiyo tayari unatakiwa kuheshimu. Umechukua mkataba, bwana mdogo, umechukua mkataba kwamba mimi nitaishi naye kwa wema. Hii ni ahadi, sisi tumekuwa mashahidi hapa. Una baba na mama bado wa hai wote. Basi ndugu yangu, mshukuru Mungu, umefunga ndoa bado una wazazi wawili, jambo la kushukuru Mungu. Bado usikize maelekezo yao baba, hujakuwa bado, huna maamuzi yoyote ya kuamua kabla bila kibali cha wazazi wako. Bado wako hai, bado wamekuinamia. Huna ibada ya kufanya ikanyanyuka juu kabla wazazi wapo hapo mpaka waridhie. Fanya ufanyavyo wewe, bado wapo, bado hujawa huru mpaka wazazi wawe hawapo, ndio sasa unasema alhamdulillah, nimekuwa huru. Lakini bado unaweza ukafanya ibada ukapanda, siku moja unamkosea mama tu, yote Mungu anaondoa, unarudi chini. Kwa hiyo nikuhusie kijana wangu kwamba umepata bahati kufunga ndoa na wazazi wakiwepo, endelea kupata mwongozo kwa wazazi wako. Likikukuta jambo, basi wewe waone wazazi wako watakuelekeza inshallah. Utakuwa umepata msaada. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na wazazi pia ni waombe wale wazazi, inawezekana watakuwemo, hata haikosi hata mmoja atakuwepo anamgusa kijana huyu. Mama, wazazi nao wana nafasi kubwa ya kuilinda ndoa ya vijana hawa. Hawa ni vijana bado wadogo, lakini wewe mama ndio unatakiwa hasa uwe mwongozo. Uhakikishe mama kwamba uliyempata, yani umempata kijana wako huyu sio wa kwako wewe, huyo ni wa kwetu sisi, wa kwako ndio huyo wa binti yetu aliyekuja huko kwako. Hivyo basi umuone kama ndo mwanao, wewe ndo uwe mlinzi wake, naye ajaliwe na Mungu, naye afikie azae, apate na yeye wa kumuonya kama unavyoonya leo mkwe wako wewe. Ni bahati kubwa kuona kijana wako anakubali kuoa. Vijana wengine hawakubali kuoa. Vijana wengi anaona kuoa anapoteza muda, kwa sababu kile anachokitafuta hata kama kuoa anakipata, lakini anakubali kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata katika hotuba hii alikuwa ameanza ya ayyuhalladhina amanu itaqullaha, Enyi watu mmemwamini Mungu mkakumkubali na mafundisho ya Mtume, basi endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu, lakini msiishie hapo. Wakulu kaulan sadida, na mseme maneno ya kweli. Ukisema maneno ya kweli, yuslihu lakum amalakum, Mungu atatengeneza mambo yenu yawe mazuri. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasula, atakayemtii Mungu na mtume, fakad faza fawzan adhima, atakuwa amefaulu kweli kweli. Ndio maneno anatuambia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikuhusie mama yangu, wazazi wangu, wazazi wenzangu ambao tayari wa upande wa pili, binti yetu si mjuzi wa chochote, ninyi tuombe muwe walimu wake. Asije huku kwetu ni kijijini jamani, hatujui kupika pilau. Kwa hiyo tufundisheni mtoto wetu, tufundisheni kile mnachoweza, ila yeye insha Allah kwa idhini ya Mungu atafuata. Mengi nisiseme, nizungumze sasa, nigeuke kwenye upande wa mchango. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na siku ile ya kiyama, siku ile ya kiyama tutakapokufa sisi wote, sote tutakufa ndani ya udongo, lakini baada ya kufa watafufuka malaika, watafufuka mitume, halafu ndio tutafufuka sisi wote mara ya tatu. Kila atakayefufuka maeneo yake atakuwa yuko uchi kama alivyozaliwa. Iangalie siku hiyo ilivyo ngumu. Kila mtu atakuwa yuko kama alivyozaliwa, anafufuka pale kwenye kaburi lake, alafu kuna giza totoro, haoni hata mbele yake. Mara baada ya muda si mrefu itakuja mchana, jua litawaka. Baada ya kuwaka jua, kila mtu sasa anamtazama, kila mtu yuko uchi, yuko pale alipozikwa pale. Na vurugu ya kiyama inawezekana ukajikuta unafufukia labda huko India. So haijalishi umezikwa Kigoma kwamba utafufukia hapa. Haijulikani wewe utafufukia wapi utakapokuwa, lakini lazima uende mahshari kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ni pale ambapo itakaposimama Al-Kaaba ambako ni Maka, sote tunaelekea pale. Lakini safari ya kutoka hapa ulipo mpaka ufika kule lazima kuwe na usafiri. Haiwezekani uende kwa mguu kutoka hapa mpaka Maka, haiwezekani. Lazima upate usafiri. Usafiri ni nini? Usafiri sio utapata gari. Hakuna gari wakati huo unafufuka unakuta ardhi ni shaba tupu. Hamna mlima, hamna bonde, hamna mti uliosimama, hamna chochote katika dunia, iko anga tu, jua linawaka. Unaambiwa wengine jasho litatumeza mpaka jasho inatoka mpaka inakumeza pale ulipo. Sasa usafiri wa kwenda mahshari sasa. Kila mtu aende mahshari akapate hukumu huko. Lazima misikiti itakuwa wazi, ndio inachomoka maeneo, unaona msikiti unachomoka huo. Haya, wale wote ambao waliochangia msikiti wako wapi? Waingie. Anasema mwenye kunadi mlangoni mwa msikiti. Wale watu wote waumini waliokuwa wanaingia msikitini kusali na wale ambao waliochangia msikiti kuujenga wako wapi? Waingie humu. Basi watapanga foleni, wanaingia, wanaingia, wanaingia. Mwisho wa siku na mimi wanafunga mlango, unajifunga, unaondoka, wewe unabaki. Unaanza safari kwenda kwa mguu. Wale ambao watakaokuwa wamechangia kiasi chochote katika kujenga misikiti, kujenga vyuo, hao ndio ambao wataitwa waitike. Wakiitwa tu, mimi nilichangia kwa nia moja, sio kutafuta fahari wala kujionyesha kwa watu. Anaingia moja kwa moja, anafungulia, anaingia, mnafungulia, unaingia. Na wao wanasema na mimi nina haumo, haukutoa au ulitoa kwa ria, ulikuwa unajionyesha watu wakuone. Kwa maana hiyo tuchangie, kila mtu achangie msikiti kadri ulivyo. Ukiwa na shilingi 500, ukiwa na shilingi 100, usidharau, huenda hiyo ikawa ndio salama yako wewe. Tuchangie ujenzi wa msikiti ili tuweze kupata salama siku ya safari ambayo hakuna cha kupanda zaidi kuliko huo msikiti utasimama mbele yetu. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, tuchangie, maana wanasema msemaji na yeye ndio aanze. Alhamdulillahi alladhi ahla nikaha wa harama sifaha